Serikali ya Rwanda imeanza mchakato wa kuimarisha mahusiano ya biashara na Tanzania, ikiwemo kupitisha bidhaa zake katika bandari ya Tanga, hatua ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya marais wa nchi zote mbili yaliyofanyika hivi karibuni nchini Rwanda. William Ngazija na taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Tanga baada ya kutembelea bandari ya Tanga kisha katika bohari kuu ya mafuta ya GBP, balozi wa Rwanda Major General Charles Karamba ametembelea miundombinu ili serikali yao iweze kujiridhisha.
Yale ambao walizungumzia yalikuwa mengi, lakini ambayo walituelekeza sisi tufanye, mojawapo ni kuhusu logistics. Logistics kutoka bandarini, ikiwa ni bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, barabarani na customs, ili mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri.
Katika zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akielezea jinsi mahusiano ya biashara ya nchi hizi mbili yatakavyoimarika, ameunganisha kuwa bidhaa za Rwanda zitafika hadi mkoani Arusha kabla ya kusafirishwa kwa treni hadi jijini Tanga.
Na hiyo balozi itakuwa imewapunguzia wasafirishaji wa Rwanda, wa Burundi, wa Congo over 400 kilometers za kuja na magari mpaka Tanga. Kwa hiyo you'll come in from Rusumo, utapita Kahama, Isaka pale, you come all the way mpaka Singida, Babati. Now instead of going around all the way down to Tanga, unakuja mpaka Arusha.
Kufuatia hatua hiyo, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Mhandisi Karim Mataka amesema hadi ifikapo mwezi Machi mwakani, zoezi la upanuzi wa kuongeza kina cha maji cha bandari ya Tanga litakuwa limefikiwa.
Kwa sasa hivi kama ambavyo mmeona tunafanya double handling. Juhudi ya kwanza iliyofanyika ilikuwa ni kuchimba lango la kuingilia ndani ya bandari. Kwa hiyo bado hatujafika pale ambapo tunapataka.
Kutoka hapa katika jiji hili la Tanga ni William Mgazija, ITV.